Yes bwana, karibu tena, tuendelee kufahamishana kiundani zaidi habari ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hapa kuna taarifa ambayo imeweza kutoka rasmi. Taarifa hii baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kushare katika mitandao ya kijamii haswa katika akaunti yake ya Instagram, ameweza kuambatanisha na ujumbe wa picha unaosema kwamba insha Allah kunako majaliwa na kwenda kuweka historia mpya katika familia yangu, huku akiwa amemtagi Mama Dangote pamoja na Esma na ndugu zake akina Idi Santos pamoja na Ricardo Momo na Queen Darleen, kuweza kuonyesha kwamba mwezi wa tano mwishoni Diamond Platnumz anakwenda kufanya tukio kubwa la kihistoria katika familia yake. Huu ni ujumbe ambao umeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wameweza kushuhudia kauli hii ya msanii Diamond Platnumz ambaye ameweza kuitoa kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ana jambo lake, hivyo mkae mkao wa kula kuweza kusubiria tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika mwezi wa tano. Diamond Platnumz ameweza kutoa taarifa hii kwamba mwezi wa tano basi ndiyo siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana, ndugu, marafiki, watu, mashabiki, hatimaye kuweza kumuona msanii Diamond Platnumz anaingia katika swala hili la kuweza kufunga pingu za maisha na mlimbwende Zuchu. Hata kwa upande wa Zuchu pia na yeye nimeona ameweza kushare posti huko katika ukurasa wake wa Snapchat. Hapana, angalia jinsi gani Zuchu alivyoweza kuweka hii picha pamoja na emoji mbalimbali zikionyesha kwamba jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika kati yake yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ukweli wote ambao kwa sasa umeweza kuwekwa wazi na msanii Diamond Platnumz kuhusiana na ndoa yake yeye pamoja na Zuchu. Hatimaye meli imeweza kugonga nanga, imefikia ukingoni. Tayari taarifa zimetoka, tarehe imeshatoka, mwezi rasmi mwezi wa tano. Inshallah Diamond Platnumz ameweza kusema maneno hayo na kudai kwamba kunako majaliwa basi anakwenda kuisimamisha Tanzania pamoja na nchi mbalimbali kwenda kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria la Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa na Zuchu, yani kuweza kumuoa Zuchu. Na harusi hii itakuwa ni harusi kubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz ana watu wengi, ana mashabiki kibao nchi mbalimbali, marafiki ni wengi, hivyo harusi hiyo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu itakuwa ni harusi ya kipekee kabisa ambayo itakayoweza kukusanya umati wa watu kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa kabisa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika mwezi wa tano. Hizi ni taarifa ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziweka katika akaunti yake ya Instagram kuweza kuwafahamisha kwa mara ya kwanza kabisa mashabiki kwamba ana jambo lake kubwa na linakwenda kufanyika. Hatimaye meli imeweza kutia nanga. Sasa ni muda sahihi kabisa wa kuweza kufanikisha jambo hilo la kuweza kuvuta jiko, yani kuweza kumuoa mlimbwende Zuchu, malkia huyu mtoto wa Khadija Kopa. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.